Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, entertainment. Yes, everything, kila kitu ambacho nakijua sisi tunahakikisha tunasogeza taarifa zote kutoka hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Yes. Bwana, karibu sana. Ninao taarifa njema kutoka Mashushu Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Ofa yenyewe ni kufungiwa CCTV camera, mifumo hii ya cameras kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la makazi, eneo lako la ofisi. Unaweza kuwacheki hawa jamaa, alafu wakakuletea huduma hii mlangoni kwako kabisa, popote pale ulipo ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pia wanahakikisha wanafanya hivyo. Yes, kana sisi kwa ajili ya kupata update zote masaa 24 siku 7 za wiki. Bwana, mama wa superstar kutoka Bongo Tanzania Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Mama Nasib aka Mama Dangote aka Sandra, majina yake haya. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito sana kwenda kwa wazazi wengine wote ambao wamekuwa wakipinga vipaji vya watoto. Ujumbe huu mimi binafsi nimevutika nao kwa kiasi kikubwa sana. Kitu ambacho amekiandika ni hiki hapa. Anasema, wazazi wangu, wazazi wenzangu, nawasihi sana, kama mtoto wako ana kipaji chochote naomba muendeleze. Na kama mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu, leo hii mwanangu Nasibu kwa sasa anafahamika Diamond Platnumz, kipaji chake kingepotea bure. Kwa kuwa nilikuwa naambiwa nawafundisha uhuni juu ya kuwa alikuwa anapenda sana mziki, na mimi ndo nilikuwa namba moja kumpeleka sehemu yoyote wanaosaka vipaji. Sijali hata kukesha mpaka asubuhi, ili mradi mwanangu apate nafasi naye aimbe tu basi, hapo roho yangu kwatu. Sasa naombeni wamama wenzangu, kuimba sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Wacheni watoto wafanye au waonyeshe vipaji vyao, vina manufaa kwao na kwetu wazazi. Haya, mimi ningewasikiliza je? Leo hii Sandra navaa saa ya dhahabu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana mwanangu Nasibu. Bonge moja la message, na hii imeambatana na video ambayo ikimuonesha akipewa zawadi saa za dhahabu na vifaa vingine ambavyo kama simu. Nimeona kuna simu mpya na yes, hii ni kubwa sana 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 sana. Yes, comment ni nyingi sana, anasema comment nyingi sana kutoka kwa wadau. Huyu anasema shida ni moja tu, kila kitu kitabakia na mwili utatoweka. Hivyo ukipata nafasi ya kufurahi, furahia, maana kuna siku huwezi hata furahia, bali utahuzunisha wengi uliowafurahisha kipindi upo hai. Huyu anasema mashallah, hongera sana. Anasema well said Mama Dangote. Anasema nachompendea BBT halingi, yuko zake bize na shamba. Anasema mama yake Simba, anasema ila kumfurahisha mzazi hivi ni ubingwa sana. Anasema umesema vizuri Mama Simba. Anasema maelezo mengi, kumbe ulitaka kutuambia unavaa saa ya dhahabu. Okay, sawa. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau. Kila mmoja amekuwa na maoni tofauti tofauti, kwa hivyo hata wewe unaweza ukashusha.